Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema kwamba ni vigumu kuikabili Urusi, na ni katika kipindi hiki ambapo amepambana kwa kushirikiana na Marekani, lakini pia akishirikiana na mataifa ya Magharibi. Lakini wakati huu anapotofautiana na Marekani, hasa wakati wa mkutano wake na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, wakati huu Bwana Zelensky anasema kwamba anatafuta kila namna ya kuelewana na Bwana Trump, kwani katika nyakati ambazo zitakuwa ni ngumu kwake ni kukabiliana na Urusi. Licha ya kwamba mataifa ya Magharibi yamemuahidi namna ya kumsaidia katika vita hivyo, na taarifa iliyopo ni kwamba mataifa hayo yanataka vita iendelee kwa mwaka mmoja zaidi, lakini bado Zelensky hana imani na mataifa hayo ya Magharibi, akiamini zaidi Marekani kuliko mataifa hayo ya Magharibi. Zelensky anasema hayo kufuatia majibizano yake na Donald Trump yaliyosababisha kuvunjika kwa kikao chao ambacho sasa kimeweka rehani mustakabali wa kutafuta mwafaka wa vita nchini Ukraine. Hata hivyo, Bwana Volodymyr Zelensky wakati akiwa katika mazungumzo ambayo hayakuleta manufaa yoyote, ameamua kuelekea huko nchini Uingereza kwa ajili ya mazungumzo zaidi na viongozi wa nchi hizo za Magharibi. Lakini anasema wakati huu yupo tayari kusaini mkataba wa madini. Zelensky ambaye anasema Ukraine iko tayari kusaini mkataba wa madini, lakini anaendelea kutoa wito wake wa kuhakikishiwa usalama na Marekani. Ni vigumu kuikabili Urusi bila msaada wa Marekani. Kusitisha mapigano bila dhamana ya usalama ni hatari kwa Ukraine, anasema Bwana Zelensky. Aidha anasema kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump anataka kumaliza vita, lakini hakuna anayetaka amani kuliko sisi tunavyohitaji. Usitishaji mapigano hautatekelezwa na Putin. Amekiuka makubaliano ya kusitisha mapigano mara 25 katika miaka 10 iliyopita. Amani ya kudumu ndio suluhisho pekee, anasema Bwana Zelensky. Aidha anaongeza kusema kwamba haiwezekani kubadili msimamo wa Ukraine kuhusu Urusi. Warusi wanatuua, Urusi ni adui mkubwa, na hiyo ndio hali tunayokabiliana nayo. Ukraine inataka amani, lakini lazima iwe amani ya haki na ya kudumu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu katika meza ya mazungumzo. Hata hivyo, anasema anahitaji kusikilizwa na si kusahaulika. Rais huyo wa Ukraine anadai kwamba ni muhimu Ukraine isikilizwe na kwamba hakuna atakayesahau hilo, iwe wakati wa vita au baadaye. Aliandika pia katika mtandao wake wa Telegram akisema ni muhimu kwa watu wa Ukraine kujua kwamba hawako peke yao na kwamba maslahi yao yanawakilishwa katika kila nchi, kila pembe ya dunia. Shukrani kwa msaada wenu katika kipindi hiki kigumu, kwa jitihada zote kwa ajili ya na rai kwa wa Ukraine na kwa msaada wenu, sio tu kwa diplomasia na kifedha, bali pia na siasa na maombi, anaandika Zelensky. Kiongozi huyo wa Ukraine alikutana na Donald Trump katika ikulu ya Marekani siku ya Ijumaa kwa ajili ya kutia saini mkataba wa madini adimu wa Ukraine, mkataba ambao hata hivyo haukutiwa saini baada ya kikao hicho kuvunjika kutokana na mabadilishano ya lugha zisizokuwa na staha mbele ya vyombo vya habari na ulimwengu. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.